Sana. Juzi tu mtoto wa kike akicheza daddy, me I want to party, ndo unyama. Saizi ni hivi. Hii sijui inaitwaje hii? Siswe. Eti nilikuwa najidanganya nitakuwa engineer. Saizi nachekesha watu. Utotoni shule, mtoto ambaye ana akili kwa shuleni kwetu tulikuwa tunamuita kipago. Na kipago sio kazi kumgundua. Kwa sababu mtoto mwenye akili, kuna ile mwalimu kamaliza kufundisha, anasema kama una swali nje ya tulichojifunza.
Kiatu kikali. Kiatu chake ni kikali, kiatu ni kikali.
Mtoto mwenye akili anauliza swali la nje lakini liko ndani.
Afu mna tabia mbaya, mna tabia mbaya.
Kwamba mwalimu, kwa nini watu wa zamani walikuwa wanaishi miaka mingi? Na mwalimu anaruhusiwa kujibu kwamba walikuwa wanakula vyakula vya asili. Lakini kipago anauliza swali mpaka mwalimu anashindwa kujibu. Mwalimu, kwa nini punda wana maumbile makubwa vile? Au wanataka kukomoana?
Kiatu kikali sana.
Hata kama wewe mwalimu unajibu nini? Na hata kosa, unajua mtoto mwenye akili anafanya kosa na kosa la lenyewe lina uzuri wake. Anaitwa Asembo. Mnamuona huyu? Tumesema tusome mpaka saa 4, yeye kasoma mpaka saa 6. Mpaka wanafunzi mnaona kwamba ana moyo wa kusoma. Na kwenye kujitetea pia ana fact kwamba mwalimu, nasoma masaa mengi kama Albert Einstein mwaka 1962, ana mpaka reference mpaka mwalimu mwenyewe hajapitia. Yaani kakosea lakini mnampigia na makofi. Lakini kipago, kosa lenyewe linasikitisha. Mnamuona huyu? Amekosa sehemu ya kujisaidia, kaona ajisaidie DH. Hata anapojitetea, anajitetea anazidi kukosea. Mwalimu, nitasoma kwa mikono yangu. Inabidi tununue magari. Unajua changamoto ya ukipewa lift ukaenda na mtu kwenye sherehe, inabidi uwe naye makini. Sasa ule umakini unakufanya unakuwa kama kipago. Unamwona kule kasimama, inabidi uwage wewe sasa. Baadaye unagundua anajinyoosha. Inabidi urudi tena upige story. Sema kuna vibe hapa. Ile unakaa tu anakuita kabisa. Hapa ndo unaambia wanangu tutasomana. Unafika anakuuliza tunaondoka saa ngapi? Unamwambia tucheze. Ah, mapema sana. Sasa kurudi tena. Inabidi uanzishe sola, mama anaupiga mwingi. Ile unakaa ndo anaenda kwenye gari. Wakuu, hii sasa naondoka. Kesho nayo siku wanangu, poa. Unafika kwenye gari ndo hataki hata story. Naongea na simu. Unaona kama umechanganyikiwa. Makofi. Ile unarudi sasa, inabidi uanzishe story ambazo hazipo. Oh, hivi kweli hizi milioni 5 tunazo? Ile unakaa ndo anapiga naoni. Unasikia honi sasa, wa tutasoma kaka. Tutachekiana. Ile unaenda unakuta kaka kiti hivi kalala, miguu ndio imepiga honi. Asante. Na walevi sio tuna changamoto gani?
Yaani mtu akiwa amelewa, sikio la karibu ndo alisikii. Yaani ukiwa unaongea naye huku, sikio la huku ndo linasikia sana. Mtumishi njoo. Asante. Nijiite jicho ni?
Hebu naomba mgeukie jirani yako mwambie wacha monyonge.
Simu yangu inazima.
Nyinyi ndio mmekaa kinyonge sasa. Naomba mgeukie jirani yako mwambie wacha monyonge.
Acha vurugu, nimekuita mimi. Sikio la huku ndo lipo karibu, lakini ndo halisikii. Niite.
Dua.
Niambie. Nakusikiliza, niambie. Kwani saa ngapi sasa hivi?
Mimi nacheza saa 6 hii. Tuchimbe.
Saa 6. Basi tuondoke.
Sasa mate wametema wamefuta.
Mguu wa huku haufuti, unafuta wa huku. Kama saa 6 naomba tuondoke.
Basi tuondoke.
Lakini si una deni langu?
Naam.
Muda wa kuondoka si umefika?
Muda wa kuondoka umefika saa 6.
Si saa 6?
Ni saa 6.
Sina kudai.
Naam.
Wewe unasikia vizuri?
Nakusikia unachokiongea.
Si umesema muda umeenda?
Muda umeenda saa 6 imeelekea.
Mimi nani?
Tia sura mnyama.
Sina kudai.
Mbona uko mbali wewe? Naam.